Nataka nikuulize kwamba ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini baada ya kuachana na mpenzi wako unakuwa unahitaji uingie kwenye mahusiano mapya au tunasema ni rebound relationship. Lakini leo nataka nikwambie au ujue kwa nini watu wengi baada ya kuachana na wapenzi wao wa zamani au baada ya kuachana na ex zao wanakuwa wanahitaji waingie kwenye mahusiano mapya immediately tu baada ya kuachana na wapenzi wao. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kwa nini wanakimbilia huko ni wanataka wa get over the breakup. Unajua, baada ya kuachana na mpenzi wako ni kipindi cha maumivu, majuto, mateso, loneliness, ukiwa confused na ukiwa hauna usalama. Sasa ni kipindi ambacho unataka ile personal validation, unataka ule uhakika kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajikuta lazima uingie kwenye mahusiano ili usije ukaonekana ni mtu ambaye huenda hauko vizuri, hauna thamani na hauna chochote kwenye maisha. Lakini kitu cha pili ambacho kwa nini unatamani uingie kwenye rebound relationship ni kwa sababu unataka ufanye kitu kinachoitwa ni emotional connection. Unataka utengeneze mahusiano wa kihisia. Nikiwa na maana gani? Kumbuka, unapokuwa umeachwa, ina maana hisia zako zinakuwa ni kama zimeseparate na wewe. Unakuwa ni mtu ambaye uko lonely, uko idle, unakuwa muda mwingine hisia zinakutesa kwa sababu unahisi kama umetendewa unyama fulani. Kwa sasa unachokifanya ili uponye maumivu yale, uponye na uunganishe hisia zako, utengeneze kitu cha karibu ambacho kitaweza kukuondoa kwenye ile hali au situation ya maumivu, basi unajikuta lazima utafute mtu wa kuwa naye. Lakini pia mtu mwingine anatafuta mtu wa kuwa naye ili muda mwingine amkomoe yule mtu ambaye alimwacha, kwamba amuoneshe kwamba mimi umeniacha, lakini bado nina impact kubwa, bado nina thamani kubwa. Kwa hiyo muda mwingine ndo maana mtu unakuta anatafuta ile rebound relationship. Sasa nataka nikwambie kwamba hayo mambo lazima uyazingatie, yasije yakakuta kwamba yanakuja kuleta madhara makubwa, eti kwa sababu unataka utengeneze au mkomoe mpenzi wako, au muda mwingine uponye yale maumivu, kumbe unazidi kujiumiza. Au muda mwingine unaweza uhisi kwamba ndo njia pekee ya ku get up the break up, lakini kumbe unaenda kutumbukia kwenye shimo. Ndio maana unakuwa unashauriwa kwamba lazima uwe makini, lazima utulize kichwa kabla ya kuingia kwenye mahusiano mapya baada ya kuachana na mpenzi wako. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.